Zoezi la uondoaji wa takataka katika chumba cha Salum Ali kwenye nyumba ya Mohamed Salum mtaa wa Madenge kata ya Buguruni jijini Dar es Salaam limeingia siku ya pili, huku majirani wakilihusisha tukio hilo na imani za kishirikina kwa kuwa taka wanazotoa ndani ya chumba hicho haziishi.
Zoezi la kusomba taka linaendelea katika chumba hiki huku wakazi wa eneo hili wakiwa na hisia tofauti kufuatia tukio hili.
Jambo la kwanza lishakuwa aibu kwa mtaa mzima, tunaonekana sisi wachawi, tunafuga ndondocha ndani, sijui kitu gani. Na mimi mwenyewe mfanya biashara ndogo ndogo, siku nyingi tu nipo nyumbani hapo nafanya biashara, naambiwa chakula changu nilikuwa nauza, nategemea sijui ndo mitakataka naleta humo. Maneno mengi wanaosema watu, mimi mchawi, mimi nini, lakini namshukuria Mungu kwa sababu jambo lishatokea ni sawa, na kama mgawa riziki ni binadamu, mimi nitakosa, lakini kama mgawa riziki ni Mungu mwenyewe, nitaendelea na maisha yangu, lakini habari za uchawi au za ushirikina mimi sina.
Siwezi kuchukulia kwamba ni hali ya kawaida, kwa sababu huyo mtu jinsi anavyoonekana, mfanyakazi wa benki anatoka ndani, shati lake ni jeupe, suruali yake imesimama, kiatu kinawaka, mtu anachana nywele yake inawakawaka. Leo hii anatoka kwenye chumba kama hiki, analala humu. Hata nzi hapo sasa hivi takataka zinatolewa, hakuna hata nzi mmoja, hakuna hata funza anayerukaruka. Harufu hakuna. Na takataka kama hizi nzi ndipo anapopapenda, lakini hamna hata nzi mmoja.
Kwa sababu haijawahi kutokea. Tumeishi duniani hapa, mwenyewe nina umri wa miaka 29 sasa hivi, sijawahi kuona kwamba mtu mtanashati anakaa nyumba chumba chenye takataka, alafu mtu anaingia na anatoka akiwa msafi na ni nadhifu. Kwa vitu kama hivi, mimi kama mimi binafsi imani yangu inanikataza kwamba nisikubali kwamba huu ni ushirikina. Huu ni ushirikina moja kwa